Katibu, tumeona baada ya mchezo kati ya Simba pamoja na Geita Gold umezunguka na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kuangalia namna gani uwanja ulivyotumika, labda ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnavitazama na nini ambacho mnatarajia kukifanya katika uwanja huu.
Asante. Naitwa Omari Mtua, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Baada ya mechi ya Simba pamoja na Geita Gold Mine, sisi kama viongozi, mimi pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, meneja wa uwanja, na viongozi wa baadhi na wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, tulishuka tukaangalia uwanja wetu huu kwenye pichi kwamba hali ikoje, ili tuboreshe uwanja huu tuendelee kutumika kwa mechi zingine ambazo za ligi kuu na mechi zingine za kimataifa. Kwa baada ya kushuka tumeona kwamba kuna mapengo mapengo ambayo yapo baadhi kwenye eneo letu la uwanja na zile nyasi za asili sehemu zingine hazipo. Kwa hiyo tumekubaliana uwanja huu, kwa sababu Singida wameuomba uwanja huu wautumie kama uwanja wao wa nyumbani. Tushirikiana nao kuboresha uwanja huu, tutaufunga ndani ya wiki mbili ili tutengeneze pichi iwe nzuri kwa ajili ya mechi zingine za kimataifa.
Mnafunga baada ya wiki mbili kuanzia lini?
Yani hivi unavyoona, kwa sababu kuanzia leo Jumatatu, kuanzia kesho mtaalamu anaingia wa nyasi hapa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kuanzia kesho uwanja huu wa CCM Kirumba utakuwa upo chini kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo hayo madogo madogo.
Okay, na ni mbali na pichi, labda ni maeneo gani ambayo mnataka kuyafanyia ukarabati?
Moja pia baada ya pichi kufanyiwa ukarabati, lakini pia tunataka tufanye ukarabati maeneo ya vyumba vya kupumzikia wachezaji pamoja na makochi pamoja, kwa sababu kule ndani IC zetu zilikuwa zina shida kidogo. Kwa hiyo tunataka tufanye mabadiliko, tuweke IC zingine na kufanya ukarabati wa bomba zile za maji, lakini pia kurekebisha madirisha yetu yawe mazuri zaidi ya kisasa. Tumepita tumeona na tumeona marekebisho ambayo kulikuwa kuna shida moja ikijitokeza kwamba uwanja wetu huu ni mkubwa. Kama unavyofahamu katika nchi yetu viwanja vikubwa ni Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa kama uwanja wa Taifa kama sikosei, unaofuata ni uwanja huu wa CCM Kirumba. Kwa hiyo lengo letu kubwa kufanya maboresho ambayo ni madogo madogo yaliyopo baada ya kwenye mzunguko kwenye mifereji hii, kwenye eneo la kukalia viongozi, eneo la kukalia wachezaji pamoja na pichi yenyewe kuirekebisha. Lakini pia tunaendelea kutazama kuona kwamba kama tunaweza tukaongea na ndugu zetu wa Azam watuletee taa hapa kwa ajili ya mechi za usiku.
Okay, kwa upande wa vioni, vyoo vya VIP pamoja na vyoo vya mashabiki.
Vyoo vya VIP tumeanza kufanyia marekebisho. Tumemchukua mtaalamu wa bomba za maji kwa sababu bomba zile zilikuwa zinasumbua na zile shawa za kuogea kwa wachezaji pia zilikuwa zinasumbua. Kwa hiyo tumemchukua mtaalamu wa mabomba anaanza kufanya marekebisho. Na kuanzia kesho mtapita mtakuja kuona mafundo anaanza kazi. Vyoo vya watazamaji, lakini pia vyoo vya VIP vile tutafanyia marekebisho. VIP inamaanisha kwamba vile vilivyoko vya wachezaji lakini pia vya jukwaa kuu.
Okay, na mnatarajia kukamilisha lini?
Kama nilivyosema awali kwamba tutakuwa na wiki mbili za maboresho ya uwanja wa CCM Kirumba. Ina maana kuanzia kesho tutaanza utaratibu huu.
Okay, sawa. Na mashabiki pamoja na timu ambazo zinashiriki mashindano mbalimbali zitegemee nini baada ya ukarabati huo?
Sisi kama wamiliki wa uwanja wategemee ushirikiano mkubwa tutawapa, na tunaziomba timu zingine ziendelee kuja kufanya michezo katika uwanja wetu wa CCM Kirumba. Na wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa wanatamani sana kuona timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam zikichezea uwanja wa CCM Kirumba. Kama ulivyoona juzi, zaidi ya watu 19,000 20,000 waliingia katika uwanja huu wakiangalia dabi kati ya Simba na Azam. Kwa hiyo uwanja huu ni mkubwa na uwanja huu ni mzuri. Wategemee kwamba uwanja huu baada ya maboresho utakuwa mzuri na baadaye utakuwa mzuri zaidi kama viwanja vingine.
Kama chama mna matarajio mengine makubwa zaidi ya kufanya ukarabati kwenye uwanja huu?
Makubwa, yani Chama cha Mapinduzi tuna matarajio makubwa uwanja huu uwe mzuri na uwe wa kimataifa. Tunatamani uwanja huu baadaye tuweke viti kote huko. Tulikuwa tunaangalia na wenzangu wa jumba la halmashauri kuu. Viti hapa tukiweka viti inakuweje? Gharama za viti inakuweje? Ni nani na nani tunaweza tukaingia naye ubia akaja kuwekeza viti hapa? Mimi natoa wito wa wapenzi, mashabiki, wadau mbalimbali ambao wanahitaji kuwekeza katika uwanja wa CCM Kirumba, waje tuwekeze CCM Kirumba, tuweke viti, tuweke taa. Uwanja huu unalipa, uwanja huu ni mzuri.
Matarajio yetu ni kuona kwamba Mwanza tunapata timu na timu ambayo tunaitegemea ni Pamba. Wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje timu ya Pamba kuelekea kwenda ligi kuu?
Ukiwa mwana Mwanza, ukiwa mwana Mwanza, hata kama shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, Kama unavyoona mimi nimevaa jezi ya Pamba. Mimi shabiki wa Yanga, lakini nimevaa jezi ya Pamba. Na maanisha kwamba Pamba lazima tuhakikishe kwamba inashinda mwaka huu na inapanda ligi kuu ili mwakani ligi, yani katika mkoa wetu wa Mwanza tupate timu nyingi zitakazocheza na Pamba hapa. Na Pamba jinsi tulivyojiandaa, na naamini kabisa kwa asilimia kubwa na tuseme kwamba mechi zilizobakia tutashinda. Na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza CP Amos Makalla kwa kazi kubwa ambayo anaweza kuifanya. Jana mliona tukiwa Mwanza Hoteli pale, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amefanya harambee kwa muda mfupi amepata zaidi ya milioni 100 na kitu. Ni jambo la kushukuriwa sana mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kazi ile anayefanya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ni imani yangu kabisa kwamba timu yetu ya Pamba itapanda daraja na tutakuwa sisi ligi kuu na uwanja huu utatumika na Pamba ya Mwanza.
Neno lako la mwisho kwa wana Mwanza, wana CCM pamoja na wadau wa michezo wa mkoa wa Mwanza.
Tuunge mkono wachezaji wetu Pamba, lakini pia tunawashukuru Singida Big Star kama sikosei, ambao sasa wameomba uwanja huu wautumie uwe uwanja wao wa nyumbani. Tutawapa ushirikiano wa kutosha katika muda wote ambao watakapokuwepo hapa Mwanza mpaka pale watakapomaliza mechi zao. Tunawakaribisha na timu zingine zije katika uwanja wetu wa CCM.
Nashukuru sana.
Asante.